Kwa moja kwa moja labda tuanze na Vitus Gwanko. Kwa kuwa ni mara ya kwanza umefika studio za Cleo24 TV, watu wangependa kusikia sauti yako. Nimesha kutambulisha lakini si vibaya ukijitambulisha mwenyewe, labda kuna sehemu nimekosea ukaeleza. Na pia twende moja kwa moja kwenye mada. Tukitoka hapo tutakuja kwa afisa ustawi, tutakuja kwa Amina Oza na mwisho tutamalizia na afisa lishe. Karibu Vitus.
Katika mada hii ya malezi na makuzi na maendeleo ya mtoto, sisi tunafahamu kabisa kwamba neno malezi ni neno ambalo limekuwa ni pana kwa sababu linajumuisha mambo mengi au linakuwa na hatua nyingi za kuweza kulea. Tunaamini kabisa kwamba malezi yanaanzia mtoto akiwa tumboni, ikiwa na maana kwamba mama mjamzito lazima akidhi mahitaji yale yote ambayo yanatakiwa, awe na afya njema, ale vizuri, baadaye aweze kuhudhuria pia kliniki, apate chanjo zile zote ambazo zinamsaidia kumkinga mtoto akiwa tumboni na yeye mwenyewe. Kwa hiyo malezi yanaanzia kule. Unaona kwamba mtoto atazaliwa sasa akiwa na afya njema, akiwa na afya yake nzuri, na baada ya kuzaliwa tena sasa mzazi anachukua hatua sasa ya kufanya nini? Ya kuanza kuchukua hatua ya kumlea na kumfundisha hapa na pale na kumwelekeza kitu gani ambacho anatakiwa afanye. Kwa hiyo malezi ni mchakato. Kwa hiyo anakuwa anamlea, na si kwamba analea peke yake, lakini pia kuna mazingira pale kwenye jamii, kuna watu pia ambao wanatakiwa walee, jirani. Unaweza ukakuta mtoto labda anacheza na wenzake, anapigwa na wenzake, baadaye wazazi tena wanaanza kutaka kuja kugombana, lakini kumbe ilitakiwa watengeneze au wajue kwamba katika malezi tunahitaji kufanya nini, kushirikiana wote kwa pamoja. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo. Sasa watu wanapokuwa na vikosa kwenye jamii, yule mzazi anaanza kuzungumza kwamba mimi mtoto wangu anapigwa na majirani, au akiwa shuleni anapigwa, hajaonyesha ushirikiano ambao unaweza ukasaidia watu wengine kufanya nini, kufanya malezi kwa mtoto yule. Unakuta mtoto analelewa na upande mwingine, kwa hiyo atachukua tabia za upande mwingine hizo. Kwa hiyo baadaye huku unakuta anaishi maisha ambayo sio mazuri, hajajengewa uwezo au mazingira fulani ambayo tamsaidia yeye kukua katika malezi ambayo ni mazuri zaidi. Kwa hiyo rai yangu mimi kwamba katika malezi tunashirikiana wote kwa pamoja. Wote kwa pamoja, baba na mama na jamii inayotuzunguka sisi pale kama familia, tunahitaji wote tuleane, tusaidiane. Kama kuna mtoto mahali ambapo naona mwenendo hauko vizuri, unamkanya, lakini pia unaweza ukatoa taarifa kwa mzazi kwamba huyu mtoto tumeona tabia yake iko hivi, alafu tumejaribu kumsaidia hivi. Sasa kutoka kufanya mawasiliano hivyo ndio unaweza ukakuta kunaleta shida mbalimbali kwamba kwa nini amempiga mtoto wangu, kwa nini asingekuja kuniambia, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nafikiri naweza nikawa nimeanzia hapo kwa sehemu.
Okay, asante. Pia huyo alikuwa ni Vitus Gwanko ambaye ni mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii halmashauri ya mji wa Tarime, akizungumzia swala zima la malezi, makuzi na maendeleo ya wale watoto, kwa maana mzazi ana nafasi gani katika swala zima la kulea. Pia tunaye Gathi Okote ambaye ni afisa ustawi. Tunajua watoto lazima wastawi, na naye ndio mtu ambaye yuko kwenye hicho kitengo. Naye pia tungependa kusikia sauti yake, naye aende moja kwa moja kwenye mada yetu ya leo. Karibu.
Asante. Kama nilivyotambulishwa, naitwa Gati Michael Kofi, ni afisa ustawi wa jamii halmashauri ya mji wa Tarime. Mi katika mada yetu ya leo napenda tu nilinganishe zaidi na maadhimisho haya ya siku ya familia, ambapo siku ya familia tunaadhimisha kimataifa ambayo ni tarehe 15 mwezi wa 5 kila mwaka. Na kwa mwaka huu 2024 tuna maadhimisho yetu haya yana kauli mbiu ambayo yamebeba kauli mbiu inayosema tukubali tofauti zetu kwenye familia, tuimarishe malezi ya watoto. Kauli mbiu hii inakumbusha wazazi kwamba katika familia kuna changamoto nyingi ambayo kwa namna moja au nyingine wazazi wanaweza wakawa wanatofautiana, lakini mwisho wa siku tutafute njia mbadala ya kumaliza hizi tofauti ili tuweze kushirikiana kwenye malezi. Njia mbadala sio kufanyiana vitendo vya ukatili, Njia mbadala sio kuondoka nyumbani, njia mbadala sio kuondoka na kuacha watoto wanahangaika. Njia mbadala ni tukae kama wazazi, tuzungumze, tujue chanzo cha matatizo yetu na namna ambavyo tunaweza kutatua. Lakini pia tuna mamlaka mbalimbali ambayo zinaweza zikatusaidia katika kutatua hizi changamoto. Kwa hiyo tukianza kwenye serikali za mtaa, lakini tuna dawati la jinsia, tuna maafisa ustawi wa jamii, tuna idara ya maendeleo ya jamii. Kwa hiyo hawa wote bado ni watu ambao wanaweza kutusaidia, lakini pia tuna taasisi za kidini ambayo ni waliweza labda kufungisha hizi ndoa. Kwa hiyo mwisho wa siku tunatakiwa turudi, kama ni msikitini, kama ni kanisani, kwa ajili ya kuweza kutafuta ufumbuzi wa hizi tofauti. Lengo ni kwa ajili ya kuwasaidia watoto wetu. Tukienda kwenye familia, familia ni taasisi kama taasisi zingine, ambapo familia inakuwa na uongozi. Na kiongozi mkuu kwenye familia ni baba na msaidizi ni mama. Kwa hiyo hao wote wana jukumu la malezi kwenye familia. Na kama familia ni taasisi, kuna watu wanaoongozwa. Wanaoongozwa kwenye familia hizi ni watoto. Tunakuwa na familia za aina tofauti tofauti. Tuna familia ambazo zinaongozwa na wazee. Sio kazi ya wazee kuwalea watoto. Kwa hiyo tunajikuta pale wazazi tunakengeuka kutokana na mambo ambayo sisi tunaona kwamba ni ya muhimu kuliko kulea watoto. Kwa hiyo tunawaachia wazee kazi ya kulea watoto na sio kazi yao. Wazee wenyewe wanahitaji kulelewa. Lakini pia kuna familia zingine ambao wazazi wanaondoka na wanaacha watoto peke yao. Kwa hiyo inakuwa ni familia ambayo inalelewa na watoto. Yaani mtoto anapewa majukumu, yeye mwenyewe anahitaji kulelewa, anapewa jukumu pia tena la kulea watoto wenzie. Sio sawa. Kwa hiyo kama familia, kiongozi ni baba na mama anamsaidia, wazazi waweze kutekeleza majukumu yao. Na kama familia ni taasisi ambayo inahitaji kuongozwa, basi mzazi anaweza ataonekana mzazi kwa kutimiza wajibu wake. Na wajibu ambao atatimiza kama mkuu wa idara ya maendeleo alivyosema ni kuhakikisha familia yake inakuwa salama. Familia itakuwa salama katika mazingira yote, ikiwepo ni kuhakikisha kwamba familia inapata huduma bora za afya, ikiwepo ni za kinga, lakini pia pamoja na matibabu. Kinga, afisa maendeleo amesema vizuri kwamba zinaanzia pale mama anapobeba ujauzito. Ndio ulezi wa familia unapoanzia pale. Mama anabeba ujauzito, anatakiwa kupata kinga mbalimbali, zikiwepo chanjo za muhimu wakati wote wa ujauzito, apate lishe bora ili aweze kujifungua mtoto ambaye atakuwa salama, na kuhudhuria huduma za matibabu pale ambapo atakuwa anapata changamoto mbalimbali za ugonjwa. Hivyo hivyo vifanyike pia baada ya mtoto kuzaliwa. Mtoto apate huduma bora za afya, apate huduma za kinga kumkinga na magonjwa mbalimbali ili aweze kuwa salama. Lakini pia mtoto huyu apate lishe kadiri wataalamu wanavyotuongoza. Tuna afisa lishe hapa atatuambia ni vyakula gani ambavyo mtoto anatakiwa kula, mama mjamzito anatakiwa kula. Lakini pia mazingira salama kuanzia nyumbani, kwenye malazi, lakini pia kama mzazi abebe jukumu la kumlinda mtoto. Mzazi amlinde mtoto katika maeneo yote anayokuwa. Mtoto anakuwa nyumbani, anakuwa kwenye jamii, anakuwa shuleni, anakuwa kanisani. Ni wajibu wa mzazi kujua. Sio lazima awe anatembea naye, lakini aweze kufuatilia mienendo ya mtoto wake, ameshindaje. Kwa hiyo hapa tunarudi kwenye swala la muda, kwamba mzazi anatakiwa kutenga muda wa kutosha kabisa kwa ajili ya kumlinda mtoto, kwa ajili ya kuongea na mtoto, kupata ile historia ya siku nzima, mtoto ameshindaje. Wazazi tujitahidi, tunajua tunatafuta, tunajishughulisha sana na shughuli za kiuchumi kwa ajili ya maendeleo ya familia, lakini tuna wajibu pia kwa kile tunachokitafuta, kwa sababu tunatafuta kwa ajili ya hawa watoto, basi tuweze kutenga muda kwa ajili ya kusema na watoto, kupata kujua changamoto za watoto ili kuweza kupata namna ya kuweza kuzitatua. Tukiangalia vitendo vya ukatili huwa vinafanyika, lakini sio kwamba vinafanyika ghafla. Kunakuwa na mwenendo fulani. Kwa hiyo vile viashiria Mzazi akitenga muda wa kukaa na mtoto atajua vile viashiria vya ukatili vinavyoanza na mwisho wa siku anaweza akavizuia na anaweza akaviripoti sehemu husika kwa ajili ya kupata msaada.
Okay, asante sana mpenzi mtazamaji wa Cleo24 TV. Huyo alikuwa ni Gathi Okot ambaye ni afisa ustawi wa jamii halmashauri ya mji wa Tarime. Anazungumzia mada yetu ya leo ambayo inazungumzia swala zima la malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto, tukiwa tunaelekea kesho ambapo ni siku ya familia. Pia hapa tunaye mgeni mwingine ambaye anaitwa mkaguzi msaidizi Amina Oza ambaye ni mkuu wa kitengo cha dawati kwa maana Tarime Rorya. Naye tungependa kusikia sauti yake. Karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji, nashukuru kwa nafasi hii. Kama ambavyo nimetambulishwa awali, naitwa mkaguzi msaidizi Amina Hoza, niko dawati la jinsia na watoto wilaya Tarime. Tukiangazia mada iliyoko mbele yetu ya malezi na makuzi, wakati tunaelekea katika maadhimisho ya siku ya familia duniani, tuangalie hasa katika kauli mbiu ya maadhimisho haya ambayo inazungumzia kama ambavyo ameongea afisa ustawi dada Gati kwamba imeelekea kwenye kuzungumzia zaidi ya kwamba tuzikubali tofauti zetu. Hii ina maana kubwa sana. Kimsingi kwenye ndoa, sio kwa kwamba kila ndoa iko salama na sio kwamba kila ndoa haikosi mifarakano, lakini kama zile tofauti zetu tunashindwa kukaa chini na kuweza kuzijadili na tukapata suluhisho, inakuwa ni ngumu sana kuweza kulea familia ile ambayo tunaitengeneza, kwa sababu muda wote tutakuwa tukikaa tukifarakana, na watakao kuwa wakiumia ni watoto, kwa sababu wao ndio ambao wanahitaji nguvu zetu, muda wetu na jitihada zetu ili kuweza kufikia ndoto zao na kupata haki zao za msingi. Sasa basi, endapo kama familia au ndugu, jamaa na marafiki wanakuwa pamoja na wanaona kabisa kwenye familia fulani kuna migogoro ya muda mrefu, watoto wanapata shida, basi ni jukumu lao sasa kukaa chini na kuweza kubaini hizo changamoto wanazozipata watoto, kujadili kwa moja na kuweza kuzitafutia suluhisho la mapema ili familia hizo ziende zikalee watoto wao au watoto katika mazingira yaliyo salama. Sababu kukosekana kwa suluhu ya migogoro mingi kwenye ndoa au kwenye familia inaleteleza matatizo makubwa sana, hususan kwa watoto. Watoto hao huenda kugeuka machokoraa, watoto hao baadaye wanaweza wakafanyiwa vitendo vya ukatili kwa sababu wanakosa msimamizi, wanakosa mtu wa uangalizi. Kwa hiyo muda wote wanakuwa wako kama vile wametelekezwa duniani. Kwa hivyo jamii inapaswa kuona kwamba swala hili la kutatua migogoro ya kifamilia ni la muhimu mno na kulichukulia uzito mkubwa. Kwani mbali na kuleteleza tu hayo ya kusema watoto wanataabika, inafikia hatua hadi watu wanauana, watu wanajeruhiana, wanabaki na vilema. Kwa hiyo hizi changamoto zetu tuzitafutie ufumbuzi mapema ili kupunguza matatizo ambayo baadaye yanaleta athari kubwa kwa kizazi tunachoenda kukitengeneza. Kwa sababu haya yanayotokea sasa kama hayapatiwi ufumbuzi, athari yake ni kubwa, na kama hakutawekwa nguvu zaidi ya kuweza kutafuta suluhu, haya mambo watoto wale wanayaona, ina maana ya kwamba yataendelea kuwepo kwa sababu wanaona ndo lifestyle, ndio maisha yako hivyo. Mbona mimi baba yangu alikuwa hivi? Mbona mimi mama yangu alikuwa hivi? Kwa hiyo hataona msingi wa yeye kuweza kushikamana na mke wake hapo baadaye endapo atakuwa na ndoa, au kushikilia familia yake hapo baadaye endapo atakuwa ameingia kwenye ndoa, kwa sababu na yeye mwenyewe alikuwa katika mazingira haya. Mimi kwa leo nashukuru sana kwa fursa hii.
Okay, asante sana. Huyo ni mkaguzi msaidizi Amina Oza kutoka kitengo cha dawati jinsia na watoto kwa maana ya jeshi la polisi Tarime Rorya. Pia hapa tunaye ambaye ni afisa lishe Winnie Munuo. Naye pia atakuja kutueleza au atazungumzia mada yetu ya leo, atueleze ni jinsi gani wazazi wanabidi wafuate swala zima la lishe. Tunajua ustawi wa mtoto lazima kuwepo swala zima la chakula, aina ya makundi ya chakula, na naye atazungumzia mada yetu ya leo kuelekea siku ya familia. Familia bila chakula sidhani kama itastawi. Karibu.
Asante ndugu mtangazaji, kwa majina naitwa Winnie Munuo, ni afisa lishe halmashauri ya mji Tarime. Katika mada yetu ya malezi na makuzi, kabisa tukiangalia kwenye upande wa lishe, malezi na makuzi yanaanzia pale tu mama mjamzito anapobeba mimba.
Kwa maana nyingine, malezi ya awali ya mtoto ni kuanzia miaka mama anapobeba mimba hadi mtoto anapofikisha miaka 2. Kwa maneno mengine ya kilishe tunaweza tukasema ni siku 1000 za mtoto. Hii siku 1000 za mtoto ina maana gani sasa? Hii siku 1000 ina maana kwamba ndio akili ya mtoto inapojengwa katika umri ule, anzia mimba inapobebwa hadi mama mtoto anapofikisha miaka 2. Kwa maana hiyo basi, kwa wakati huu tukilemaa katika upande wa lishe, kuna kitu kinachoitwa kudumaa. Yaani jinsi ulivyo leo hii ni matokeo ya zile siku 1000 zako ulizolelewa. Kwa hiyo tunapoweka mlegezo kwenye ulezi wa siku 1000, kuna changamoto kubwa ambayo inaweza kujitokeza, inaitwa kudumaa kwa mtoto. Endapo mtoto atadumaa katika hizo siku 1000 sasa hatutaweza kumbadilisha tena maisha yake yote. Itimisi kwamba mtoto akishadumaa kwenye hizo siku, hata utumie kanuni gani ukaimarisha lishe kwenye huo miaka inayoendelea, bado utakuwa unafanya kazi bure. Kwa maana hiyo basi nisisitize familia katika hichi kipindi cha siku 1000, anzia mama anapopata mimba. Ni jukumu la baba na mama na familia nzima kuhakikisha kwamba mama mjamzito anapata mahitaji yote muhimu ya kilishe ili kusaidia ukuaji wa mtoto akiwa tumboni. Lakini baada ya hapo sasa, mtoto anapozaliwa mwaka mmoja hadi hapo anapotimiza miaka 2 ndo akili inapojengeka. Yaani jinsi wewe ulivyo leo ndo akili yako ilijengeka pale kwenye zile siku 1000. Kwa hiyo sasa mtoto anatakiwa apate lishe bora, apate virutubisho vyote muhimu vinavyohitajika kwa ukuaji wake. Lakini licha ya hayo sasa, kwenye lishe bora kinahitajika tena matendo changamshi kwa mtoto. Mtoto unapoona ukuaji wake, kuna vitu huwa anakuwa anavipenda labda au anachezea chezea, lakini mara nyingi sisi wazazi kwenye malezi huwa tunawakataza. So hicho usiguse, hicho usifanye nini. Yaani yeye ukuaji wake pale ndo unapoongezeka na unapotengenezeka, na akili yake ndipo unapoiona. Kwa wenzetu wanaoweza kuangalia mtoto, mtu anaweza kujua huyu mtoto ana interest gani, akili yake iko vipi. Lakini sasa sisi katika malezi yetu huwa mara nyingi tunawazuia kulingana na maisha yaliyo ya sasa. Mara nyingine mtoto anapochanganyikana na watoto wengine huwa tunasema hapana, wewe kule usiende, ubaki hapa hapa. Mara nyingi tumekuwa na maisha ya kufungia watoto ndani. Sasa unakuta mtoto uelewa wake unabaki pale pale, lakini anapochanganyikana na wenzake akili ndiyo inapokuwa. Kwa hiyo kwenye upande wa lishe lazima kuzingatia lishe pamoja na matendo changamshi kwa mtoto.
Okay, asante sana. Huyo ni Winnie Mno ambaye ni afisa lishe halmashauri ya mji wa Tarime. Pia nina swali ambalo swali hili hapa litawagusa wote kwa pamoja. Kila mtu atahitaji ni jinsi gani ataweza kujibu. Tunavyoangalia, unafikiri ni kwa nini ndoa nyingi kwa sasa zimekuwa zikivunjika? Tunaye pia hapa mtu wa ustawi, maendeleo, nadhani hizi kesi amekuwa akizipata. Pia vijana wengi wamekata tamaa. Kwa maana hawataki kuoa, wengi wako single, wanafanyaje? Na watoto wengi unakuta pia hawana wazazi. Na wakati mwingine pia tukiangalia hapa tuko halmashauri ya mji wa Tarime, ni sehemu ambayo imechangamka, ni sehemu ambayo iko labda huko Kibaga kuna migodi, kuna nini. Wadada wengi wakishapata watoto wanawapeleka kijijini. Sijajua hizo kesi kama zitakuwepo, mtatueleza. Unadhani ni kwa nini? Tuanze na Mr. Vitus. Karibu.
Asante. Ndoa nyingi kuvunjika inatokana na mambo mengi. Mambo mengi yanaweza yakachangia, lakini pia tunaweza tukasema kwamba ndoa nyingi zinaweza zikavunjika kwa sababu kwanza tunaangalia ni jinsi gani ndoa inaundwa, jinsi ambavyo ndoa inaweza ikaundwa ndio inaweza ikasababisha mshikamano wa ndoa au kutokuwa na mshikamano wa ndoa. Zamani ukijaribu kuangalia, japo kwa watu wanasema kwamba watu walikuwa wachache, rate ya ndoa kuvunjika ilikuwa ni kidogo, lakini pia kulikuwa na vitu ambavyo walikuwa navyo vya muhimu sana. Sasa hivi watu wameongezeka duniani na jinsi pia wanavyoingia katika ndoa inakuwa ni rahisi, yani ni rahisi sana kuingia katika ndoa. Watu wanaweza wakakutana tu barabarani wakaoana, wanaweza wakakutana kwenye baa ikawa ni rahisi tu wakachukuana wakaoana. Lakini huko nyuma bado walikuwa na bezi yao ambao walikuwa wanajua kwamba mtu akitaka kuoa au kuolewa lazima wanafuatia ni mwenendo wa familia ile mtu ambapo anataka kwenda kuolewa au kuoa.
Kwa hiyo hiyo iliwasaidia sana. Wengine walikuwa wanasema hapana, mimi siwezi nikaolewa kwenye familia ile, au mimi siwezi nikaoa kwenye familia ile. Kwa hiyo hii ilikuwa inasaidia. Mtu akiingia katika ndoa basi walikuwa wameshajuana na kufahamiana kitabia. Sasa hivi ndoa nyingi zinavunjika kutokana na tabia. Mtu ana mimi nikuoa nilikuwa sijui kama una tabia ya namna hii. Basi tayari wanaanza kufanya nini? Tayari ndoa inaanza kusambaratika.
Kuitrafia
Lakini kumbe ukijaribu kuangalia huko nyuma, wao walikuwa wanaoana kabisa kwa kufahamiana, aidha hata kwa kuelekezwa na wazazi. Hatusemi kwamba labda waendelee kuelekezwa kwa nyakati za sasa hivi, lakini pia inahitaji kufanya uchambuzi yakinifu juu ya mtu anapoenda kuolewa na mtu anapoenda kuoa. Je, huyu mtu unaona, usimchunguze tu kwa siku moja au siku mbili. Unaweza ukachukua hatua kubwa ya kuweza kufanya nini, kuchunguza. Lakini pia jingine nafikiri pia kwamba ni kwa sababu ya maendeleo. Sasa hivi watu wanazungumza haki sawa katika familia. Mama na baba wanatakiwa wawe na haki sawa katika masuala labda ya kumiliki fedha, mali na vitu vingine. Sasa unaweza ukakuta kwamba baba anakuwa na mali zake, anatafuta fedha, mama naye anatafuta fedha. Baadaye sasa, kwa sababu akishapata pesa tu, mwanamke akishapata pesa, yani watu wengi wanazungumza na inawezekana ikawa ni halisia kwamba mwanamke akiwa na pesa, yani hataki atawaliwe, anaanza yeye sasa kutafuta jinsi gani ya kuweza kujitawala. Kwa hiyo ndio maana unaweza ukaangalia hata ndoa zilizo nyingi zenye mshikamano ni zile ambazo mwanamke ana kipato kidogo, au wakati mwingine yuko nyumbani tu anategemea mwanaume. Kwa hiyo hapo anaendelea kuheshimu ile ndoa yake, anaendelea kuwa, lakini anapokuwa anafanya shughuli zake za kibiashara, anapata pesa, anaanza kufikiria kutokumilikiwa tena. Kwa hiyo tayari pale kunakuwa na gepu. Mwingine anasema bwana, usinitishe, mimi naweza nikaamua kuishi peke yangu, kwa sababu anaona ana uwezo wa kuishi peke yake.
Peke yake. Okay.
Unaona? Kwa hiyo mimi kwa sehemu naweza nikachangia hiyo.
Okay, labda tukiwa tunaelekea mwisho mwisho, kama kuna mtu yoyote ambaye labda ana mchango wote kwamba azungumzie juu ya swala hilo la kuvunjika kwa ndoa, na vijana wengi wanataka sasa hivi kuwa masingo, au tunasikia wengi anasema anataka kuwa single mother. Nani labda ana chochote ambacho anaweza akachangia? Okoth, karibu kwa dakika moja tukiwa tunaelekea mwisho.
Asante. Changamoto zinazopelekea ndoa nyingi kutokudumu, changamoto mbalimbali zikiwepo na ambazo mkuu wa idara ya maendeleo amesema. Lakini pia mimi kama afisa ustawi wa jamii, hizi kesi nazipata nyingi sana. Yaani sasa hivi hata waliooana mwaka hauishi, tayari mtu anaomba talaka. Talaka nitaitoa wapi? Bora tu niondoke. Nitasema kwa pande zote mbili. Kwa wanaume naona kwa kiasi kikubwa wanaume sasa hivi wanakimbia majukumu. Yaani hawahitaji kutekeleza majukumu yao kama baba. Tumeona kwamba ili uwe kiongozi wa familia lazima utekeleze majukumu yako. Sasa wanaume wengi kwa sasa hawapendi kutekeleza majukumu yao kwenye familia, na pia wanahitaji, yani niseme kwamba wana tamaa ya kuwa na vitu vikubwa kwa muda mfupi. Kwa hiyo pia inapelekea, yani mwanaume anaona yani mimi nianze tena kutunza mke, nianze kutunza watoto, nataka kununua gari, nataka nijenge nyumba kubwa hivyo. Kwa hiyo anakuwa anaona ni bora nifanye kwanza hivi. Naona kama kutekeleza majukumu yangu kwanza natumia pesa yangu ambapo labda ningefanya hivi vitu. Kwa hiyo starehe pia inapelekea hizi ndoa kuvunjika. Lakini pia kwa upande wa kina mama, wakina mama sasa hivi wamekuwa watafutaji sana. Mi ni muumini wa kanisa Katoliki, kwa hiyo mimi ni Mkristo. Tunaona kwamba hata kwenye Biblia tunaona kwamba mama ni msaidizi. Kwa hiyo hiyo roho wakina mama hawakupewa ya kuweza kubeba majukumu ya familia. Wakina mama ni wasaidizi, kile kidogo wanachokipata wasaidie. Kwa hiyo anapoona kwamba mwanaume anamwachia majukumu yote aweze kutekeleza, anaona yaani kama namtunza, namnunulia nguo, nafanya hiki, nafanya hiki kwa ajili yake na bado nafanya kwa ajili ya watoto. Ni bora nikaishi mwenyewe, nikatekeleza haya majukumu kwa ajili ya watoto wangu, lakini sio kutunza mtu mzima ambaye yeye alitakiwa kunitunza. Kwa hiyo inakuja kwa namna hiyo. Lakini pia kuhusu swala la watoto wanaozaliwa na kupelekewa wazee kulea, hii yote bado tunarudi pale pale kwamba tunaona kwamba kuwa na watoto, kutenga muda kwa ajili yao, kutoa malezi sahihi, yani inatupotezea muda. Ni bora tuwapeleke kule kwa wazee, sisi tutafute hela, lakini kumbe tunajidanganya, kule hawezi kupata malezi stahiki, Ni wazazi wameshaishiwa nguvu zile za kutafuta kwa ajili kulea watoto, uwezo ule wa kukanya watoto hamna tena, kwa bado tunaendelea kupoteza hiki kizazi chetu.
Okay, asante sana mtazamaji wa Cleo24 TV ambaye unatufuatilia. Tulikuwa tunazungumzia suala zima la malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto tukiwa tunaelekea kesho kwa maana ya siku ya familia. Sasa tukiwa tunaelekea mwisho, labda neno lako la mwisho Da Amina, kwa kesho ambayo ni siku ya familia, nini wito wako kwa jamii kuhakikisha wanaboresha suala zima la malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto kwa maana ya kesho ambayo ni siku ya familia? Karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Mimi wito wangu kwa jamii ni kwamba baba na mama, timizeni wajibu wenu. Wajibikeni katika malezi na makuzi ya mtoto. Acheni kukimbia majukumu, kumwachia mama, kumwachia babu, bibi kwamba wao ndo walee watoto. Kama mliweza mkafunga ndoa, basi kubalini tofauti zenu, mzitafutie suluhu, mkae chini mlee watoto ili kupunguza wimbi la matukio ya ukatili yanayotendeka kwenye jamii. Hayo yote yanatokana na kukosekana kwa suluhu ya migogoro ya kindoa au ya kwenye familia.
Okay, asante sana Madamu Okothi, neno lako la mwisho au wito wako kwa jamii katika swala zima la malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto, na pia tukiangalia labda miaka 0 mpaka miaka 8, kwa sababu mtoto kama tunavyojua anaanza kutunzwa akiwa tumboni. Swala zima la malezi linaanza pale mimba inapotungwa. Karibu.
Asante. Nipende tu kusema kwamba watoto waliko ndiko tulikokuwa sisi, na huku tuliko ndo watoto wanakuja. Lakini pia na sisi kesho tutakuwa wazee ambao tutahitaji kulelewa, maana wazee pia ni kundi maalum ambao wanalelewa. Kwa hiyo hawa watoto ambao leo hatuwapi malezi sahihi, hatuwaoneshi ule upendo wa dhati, mwisho wa siku na sisi tutakapozeeka tuhitaji wao waweze kutulea, watashindwa kutulea. Sasa kumbe kuwapa maadili mazuri, kuwapa malezi mazuri, watambue wajibu wao, wa feel ule upendo wa wazazi ni sasa hivi tunapokuwa tunawazaa hawa watoto kwa umri huo ambao afisa lishe ameutaja miaka 0, lakini sisi tunaenda mpaka miaka 8, ni umri ambao mtoto anatambua vitu vingi sana. Yaani ule upendo anauona na ubongo wake unakuwa kwa 90% katika huo umri. Kwa hiyo mtoto anapoona ule upendo, malezi stahiki kutoka kwa wazazi, yale ni malipo ambayo na sisi tutakuja kulipwa tutakapokuwa tunahitaji sasa, maana sasa tutakuwa tumezeeka. Sasa niombe tu kwamba wazazi tutoe malezi stahiki sasa hivi ili na sisi watoto waweze kutufaa uzeeni.
Okay, asante kaka Vitus, neno lako la mwisho au wito wako kwa jamii kuhusiana na swala zima la mada yetu ya leo. Karibu.
Asante. Mimi wito wangu mkubwa tu ni kuomba familia kwamba ziendelee kushikamana, ziendelee kupendana. Mahali pale ambapo inaonekana kuna gepu, basi kama familia wanaweza wakachukua waamuzi wakakaa wote pamoja kusikiliza mawazo ya watoto, wanasemaje, baba anasemaje, mama anasemaje. Tukijenga tabia ya namna hiyo, nafikiri kuna vitu ambavyo tutavifanya kwenye level ya familia. Lakini familia nyingi hazikai, sijui kutokana labda na tamaduni tulizonazo, hawakai kabisa, hawezi wakaona hata kama kuna changamoto zimejitokeza, yani zinaishaisha huko tu, kila mmoja anajua ni jinsi gani atatatua, lakini limeenda. Lakini kitu muhimu zaidi ni kukaa pamoja, kwa sababu wanapokuwa wamekaa pamoja wanatengeneza kitu ambacho kinaitwa bond, mshikamano, na mshikamano ndio unaotakiwa kwenye familia.
Okay, asante sana. Mwisho sasa tumalizie na dada afisa lishe, naye atueleze au atoe wito katika swala zima la chakula. Asante sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Wito wangu kwa wazazi na walezi katika jamii ni kuhakikisha tu uhakika wa chakula katika familia. Lakini sio chakula tu, basi chakula kinachotafutwa kiwe ni chakula chenye kurutubisha mwili au chenye virutubisho vyote vinavyohitajika kwa mwili. Kauli mbiu inasema kujaza tumbo sio lishe, lakini tujali tunachomlisha.
Okay, asante sana mpenzi mtazamaji wa Cleo24 TV. Hapa ndo tunafikia mwisho wa kipindi chetu. Leo studio za Cleo24 TV tulikuwa na wageni mbalimbali. Tulikuwa naye Vitus Gwanko ambaye ni mkuu wa idara maendeleo ya jamii halmashauri ya mji wa Tarime. Tulikuwa na mkaguzi msaidizi Amina Oza, mkuu wa dawati La jinsia na watoto mkoa wa kipolisi Tarime Rorya. Tulikuwa naye Winnie Mnuo ambaye ni afisa lishe halmashauri ya mji wa Tarime, na tulikuwa naye na Gathi Okoth ambaye ni afisa ustawi wa halmashauri ya mji wa Tarime. Tulikuwa na mada ambayo inazungumzia masuala ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto kuelekea kesho siku ya familia. Ulikuwa nami Frank Screfas, endelea kusubscribe, kulike na kucomment kupitia Cleo24 TV. Asante sana.